Tukiwa tunamtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz, lakini kumekuwa na stori nyingi na ambazo zimesambaa sana tangia asubuhi kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinasema kwamba Tanasha Donna ameweza kujifungua, lakini hazikuwa official kabisa, na baadhi ya watu wanasema kwamba mtoto huyo wa Tanasha Donna amejifungua lakini ana siku 3, lakini wameweza kufeki siku ya kuzaliwa kwamba ameweza kufanya amezaliwa leo, lakini sio kweli kwa sababu wanataka ifanane siku ya kuzaliwa pamoja na baba yake. Lakini kupitia mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kuposti kwa mara ya kwanza kabisa picha akiwa na mtoto wake akiwa amembeba, na taarifa zimekuwa official kabisa kwamba bimdada Tanasha Donna kwa kiukweli kabisa kwamba amejifungua. Lakini stories zimekuwa nyingi sana, watu wanasema kwamba wamefeki siku ya kuzaliwa kwa mtoto huyo, lakini kuna watu wengine wamesema kwamba wameforce muda wa kujifungua Tanasha Donna ulikuwa ni bado, lakini kwa walivyotaka wao kutengeneza kiki ili mtoto aweze kufanana siku ya kuzaliwa pamoja na baba yake, basi wameweza kuforce aweze kujifungua leo. Kwa hiyo wamefanya operation kwamba Tanasha Donna ajifungue leo, kitendo ambacho imesemekana kwamba wameweza kukesha siku mzima kuangaikia swala hilo kwamba Tanasha Donna aweze kujifungua salama, na Mwenyezi Mungu amefanya heri, Tanasha Donna ameweza kujifungua. Na kupitia mtandao wa Instagram imekuwa taarifa official kabisa kwamba Tanasha Donna kwa sasa ameweza kupata mtoto wa kiume, lakini hatujafahamu kwamba mtoto huyu amepewa jina gani kwa sababu bado kabisa kwamba ndo kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ameweza kumposti mtoto huyo kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini amesema tu happy birthday baba na mwanae. Lakini pia mama Dangote pia ameweza kusema hivyo hivyo kwamba happy birthday mwana na baba yake, yani wamezaliwa pamoja, mtoto Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Lakini kumekuwa na story nyingi kama nilivyokuambia kwamba wadaku wanasema kwamba tarehe ya kuzaliwa ya Tanasha kwamba ilikuwa bado, kujifungua kwa Tanasha ilikuwa bado, lakini wameweza kufeki, wameweza kufanya operation ili mtoto azaliwe. Lakini kuna watu wamesema kwamba bimdada huyo amejifungua kabla ya birthday ya Diamond Platnumz, lakini wakaamua kufanya siri kwamba Tanasha Donna hajajifungua, lakini leo wakasema kwamba mtoto huyo amezaliwa leo. Kwa hiyo imekuwa ni story nyingi sasa tunashindwa kumwamini yupi ambaye anasema ukweli, lakini kwa maelezo ya wenyewe wanasema kwamba Tanasha Donna ameweza kujifungua usiku ambako wamekesha usiku mzima kuhangaikia ajifungue salama Tanasha Donna. Na moja ya wanafamilia wa Diamond Platnumz, Romy Jones, ambaye pia ni official DJ wa Diamond Platnumz, ameweza kuthibitisha swala la kwamba mtoto huyu ameweza kuzaliwa tu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu na ameweza kushare birthday na baba yake, lakini hakuna ujanja wowote ambao umefanyika. I don't know kama kweli ama sio kweli, kwa sababu hakuna anayefahamu siri mzito kuhusiana na mtoto huyu kuzaliwa siku moja na baba yake Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa vitu kama hivi vinawezekana kutengeneza mchezo, lakini pia yaweza kuwa kuwezekana pia kufanyika kweli, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kumekuwa na story nyingi sana kwenye mtandao wa Instagram, na pia Romy Jones aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliposti picha hiyo ya Diamond Platnumz akiwa amembeba mtoto huyo na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hongera sana kwa kupata mtoto wa kiume, Allah akuzidishie, akulinde na akuzidishie pia. Alafu pia akamtagi Diamond Platnumz. Kwa hiyo tukawapata uhakika kabisa kwamba taarifa ambazo zinasemekana kwamba bimdada Tanasha Donna ameweza kujifungua usiku wa jana, ambako pia mtoto huyu ameweza kushare birthday pamoja na baba yake, yani Diamond Platnumz. Tumeona kabisa kweli taarifa hizo ni za kweli, sababu Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuthibitisha, lakini mdogo kaka yake yani Romy Jones ameweza pia kuthibitisha. Lakini ukiachilia mbali huyo ameweza kuthibitisha Mama Dangote mwenyewe, mama yake Diamond Platnumz pia aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: happy birthday baba na mwana, alafu kamtagi pia Diamond Platnumz. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa ambayo ni official kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz na mwanaye wameweza kushare birthday siku moja, lakini pia nikukumbushe kwamba Tanasha Donna pia anashare birthday na mama yake Dangote, swala ambalo watu wengi sana wanajiuliza inakuwaje mama Dangote aweze kushare birthday na mkwe wake yani Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna huyo huyo aweze kuzaa mtoto ashare tena birthday na baba yake, swala ambalo sio rahisi. Lakini Natakiwa tuamini hivyo hivyo. Yaani dondoshe comment yako kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wanasema kwamba mtoto ambaye amezaliwa kwa Tanasha Donna sasa hivi anaonekana ndo mtoto wenye thamani sana kuliko watoto wote ambao Diamond Platnumz ameweza kuzaa nao. Bwana, hizo ndo story ambazo zinatembea sana kwenye mtandao wa Instagram na ambazo zina trend sasa hivi. Cha kufanya ni kudondosha comment kwenye comment section, uniambie kwa upande wako umepokeaje taarifa hizi, na usahau pia kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kupata taarifa zetu kwa wakati ambao tutakuwa tumekuwekea.